Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport na update za sport. MNIGERIA mpya kutua Simba. Story hii imeandikwa na Musa Mateja na Isa Liponda na ikuletea ni mimi Irene Kilango. Imeelezwa kuwa mabosi wa Simba wamemwaga dola 70,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 162 za Kitanzania kukamilisha usajili wa mshambuliaji wao mpya Junior Lukosa mwamba wa Nigeria. Chanzo makini kutoka ndani ya Simba kimesema kuwa uzoefu wa mchezaji huyo kwenye michezo ya kimataifa na kupita kwenye timu kubwa za Nigeria na Esperance ya Tunisia inatajwa kuwapa jeuri viongozi wake ambao hutaka auzwe chini ya dola 100,000. Hata hivyo, baada ya mazungumzo na Simba, management ya mchezaji huyo ikakubali kulegeza kitita hicho na kamwaga wino Msimbazi kwa dola 70,000 kwa mkataba wa miezi 6 na ukiwa na kipengele cha kumwongezea miaka mingine miwili kama ataonyesha uwezo. Nyota huyo alitakiwa kufanya majaribio Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini alichoamua akiamini uwezo wake, ndipo Simba wakaamua kumpa mkataba wa miezi 6 ili wamtazame kwanza. Akizungumza na Champion, mtoa taarifa wetu kutoka ndani ya Simba alisema kuwa Lukosa amepewa dola 70,000 kama sehemu yake ya usajili, huku mshahara wake pia ukitajwa kufikia dola 8,000, zaidi ya milioni 18 za Kitanzania. Walikuwa wanavutana kati ya viongozi wa Simba na management ya mchezaji huyo ambaye hawakutaka asaini chini ya dola 100,000 sawa na shilingi milioni 231 za Kitanzania. Lukosa mwenye umri wa miaka 27 ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mzuri wa kufunga mabao na amewahi kutumikia klabu ya First Bank na Kano Pillars zote za Nigeria, kisha akajiunga na Esperance ya Tunisia mwaka 2019 na kudumu hadi Juni 2020. Lukosa bado hajatambulishwa na Simba, lakini ndivyo tayari ameshamwaga wino Msimbazi na mambo yakienda sawa anaweza kutangazwa muda wote kuanzia sasa. Alipotafutwa afisa mkuu wa uendeshaji wa Simba Sports Club Limited Dr. Arnold Kashembe ili azungumzie ishu hiyo, alisema kuwa mimi siwezi kuzungumzia swala hilo kwa sababu lipo nje ya uwezo wangu. Simba kuna mgawanyiko wa majukumu, hivyo hata kama kweli au sio kweli siwezi kuthibitisha. Mtafute meneja au CEO. Meneja wa Simba Abbas Ali na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez walipotafutwa kupitia simu zao zilikuwa zinaita bila kupokelewa licha ya kupigwa zaidi ya mara moja. Lukosa wakati akiwa anaitumikia Kano Pillars ya kwao Nigeria alifanikiwa kufunga mabao 19 akizidiwa na Fon Yudo aliyefunga mabao 23 na Jude Aneke mabao 20 msimu wa 2018-19. Katika msimu huu alifanikiwa kushinda tuzo ya mfungaji bora ndani ya kikosi cha Kano Pillars baada ya kufunga mabao 19 katika mechi zaidi ya 20. Lakini mshambuliaji huyo mwaka jana aliondoka Kano Pillars na kujiunga na Esperance ya Tunisia, ambapo katika kipindi hicho cha mwaka mmoja na miezi 7 alifanikiwa kucheza mechi 11. Katika mechi hizo za kimashindano Lukosa alicheza mechi 6 za ligi kuu ya Tunisia ambapo alifanikiwa kufunga bao moja huku akifanikiwa kucheza mechi 4 pekee za ligi ya mabingwa barani Afrika bila ya kufunga bao lolote. Kwa upande wa kombe la Tunisia, mshambuliaji huyo raia wa Nigeria alifanikiwa kucheza mechi moja pekee huku akikosa michuano ya FA ya nchi hiyo kutokana na majeraha ya goti yaliyokuwa akimsumbua. Kwa upande wa makombe, mshambuliaji huyo amefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi ya mabingwa wa Afrika akiwa na Esperance katika msimu wa 2018-19 pamoja na ubingwa wa ligi ya Tunisia. Katika mwaka 2019 ameshinda ubingwa wa kombe la Tunisia na ubingwa wa kombe la FA kabla ya Juni mwaka jana kuachana na timu hiyo. Simba tayari imemchukua nyota huyo maalum kwa ajili ya mechi za kimataifa. Ikumbuke kuwa katika mashindano hayo ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba imepangwa na Al Ahly ya Misri, AS Vita ya Congo na El Merreikh. Kwa stori nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.